Unaweza pata mtu ako Diani na hawezi enda hiyo event. So karibuni sana, this is Vichwa Tupu tena once again. Our fans, endeleeni kusubscribe, endeleeni kushare, endeleeni kucomment. If you have a topic you want us to discuss hapa kwa hii podcast, please let us know. Tuwekee hapo kwa comments and we are going to talk about it. Anyway, I'm Rusty.
And I'm Man Vox.
Yes, I.
Man Vox, Vichwa Tupu Podcast.
Yes, karibuni sana. Anyway, my brother, karibu sana.
Asante sana.
How was your week?
My week was very good.
Uh-huh.
In fact, this week is, I think it's going to end well, man.
All right.
The SummerTides, you know? Nasikia SummerTides, eh?
SummerTide, eh? Uh-huh. It's a big festival.
That's the talk, it's the talk in Kenya and also in Diani, yeah, talking town.
Huh? It's the talk in the town. Talk in the town.
Talking the town.
Yes.
Summertide 2025.
Summertide. Huh?
Yeah.
Gen Z unasema wamejaa Diani.
Kumechrome.
Wamechrome.
Feri imejaa, feri.
Eh? Nasikia magari zenye zinaonekana hapo ni magari za ajabu ajabu.
Kama gari haina sunroof.
Eh? Si ya kukuja Diani.
Hiyo sio kukuja nini?
Eh?
Hiyo sio kukuja SummerTides.
Si ya Summertide.
Sio SummerTides.
Subaru guys, nimesikia wameambiwa wakae Nairobi.
Subaru Boys wakae Nairobi na Naivasha.
Eh? Eh? Nairobi na Naivasha ndio kwao.
Huku tunataka Brabus, Range Rover, Audi, Wrangler, Porsche,
Uh-huh. Uh-huh. Wrangler. Uh-huh. Uh-huh. Ferrari.
Ferrari,
Eh? Na unajua
Cadillac.
nasikia by the way huku Diani kuna magari kubwa kubwa zimekuja na zinaendeshwa na Wakenya.
Wakenya Gen Z.
Gen Z.
Gen Z.
Eh? Gen Z they have a lot of money bana.
Hey, where are these do natoa wapi bro?
Na watu wanasema Kenya hakuna makazi na hakuna pesa. Ama mtu ajisemee yeye mwenyewe.
Mtu ajisemee mwenyewe.
Kama hauna pesa usiingize wenzako. Eh? Watu wako na pesa.
Watu wako na pesa bro.
Event nasikia ni sold out mtu wangu.
Sold out.
Huh?
Hata before event ianze.
Eh? Ilikuwa already sold out.
Sold out.
Huh?
Sold out.
Manze. Huh?
Eh?
Unajua kitu kimoja bro. It's funny by the way kwa sababu unaweza pata mtu ako Diani na hawezi enda hiyo event. Una understand? Kwa sababu ana uwezo.
Hana uwezo bro.
Lakini mtu analipa ndege, anakuja na chopa kutoka Nairobi, anakuja kwa hiyo event.
Yeah.
Na? Hiyo ni nini?
Hey.
Eh?
Na yetu kuna mtu ako hapa.
Uh-huh.
Event iko huku lakini hataenda.
Hataenda. Huh? Unajua kwa Bible kuna verse yenye inasemaga blessed are the poor. Huh?
For they shall see the kingdom of God.
For they shall enter the kingdom of heaven.
Inherit. They shall inherit the kingdom of God.
Huh? They shall inherit.
The kingdom of God.
Na ingine inasema blessed are the meek.
For they shall inherit earth.
Huh? Sasa wewe kwa hiyo verse uko pande gani? Huh? Uko pande gani?
It's very hard, bro.
Huh?
It's very hard.
Sherehe inafanywa karibu na wewe na huwezi enda.
Yeah?
Wewe unaangalilia TikTok.
Mimi naangalia TikTok bana.
Huh? Yeah, by the way nimesikia, by the way kuna nini? Kuna hii warning yenye nimesikia watu wanaambiwa wewe if umeamua wewe lazima ukuje Summertide Diani, kitu ya kwanza make sure ukitembea tembea na wenzako,
Usitembee peke yako.
kwa sababu watu wamekuja huku na different agendas.
Yes, different motive.
Kuna wale motive, kuna wale wamekuja sherehe na kuna wale wamekuja mboka. Understand? Kuna wale wenye wamekuja wako soko, wamekuja shopping.
Unaelewa? So wewe umekuja na bogi yako, it will be very good wewe mwenyewe umake sure mnatembea pamoja. Na kitu ingine, kama unaenda kukunywa pombe, kumbuka kukula,
Yeah.
kwa sababu inaenda for 3 days, Friday, Saturday, Sunday.
Yes.
Watu warudi kazini Monday.
Monday watu wanarudi kazini.
So remember to eat
Drink responsibly.
na ukunywe maji kwa sababu ya dehydration. You understand?
Hata kama usikii kiu. Kunywa maji.
Kunywa maji.
Vodka, chemicals.
Yes.
Kumbuka kunywa maji.
Unajua wanasemanga, kuna msemo inasemanga kukuja Mombasa ni harusi, kurudi ni matanga.
Yeah.
Eh? So ni vizuri pia ulipe ticket ya to and fro.
Yes.
In case zishike sana, watu wasianze kukuchangia.
Ukweli. Usikuje huko alafu wakati wa kurudi tuanze uanze kupatia tu stress.
Eh?
Wakuchangie uende kurudi home.
Ni ujipange. You understand?
Na kama huwezi, kaa nyumbani.
Kama uwezi we kaa home.
We kaa nyumbani, we kaa nyumbani kunywe chai.
Na kama umepimwa,
Eh?
kaa nyumbani.
Kaa nyumbani.
We kama umepimwa, we kaa home. Kwa sababu hii event ni moto, mtu wangu. Do you know what happens there?
Fire. Many things.
Huh?
Many activities happen there.
Like what?
Sport activities. Okay, like ni place tu unajibamba tu, you have some good time together. It's just like a party, kuna music, entertainment, sports, team building, like it's somewhere to have fun. Kama wewe umeenda kulewa, mtu ameenda kulewa, acha aende ale. Mwingine ameenda pale kupata na new friends. Let them make new, yeah, mingling with new friends.
Mingling.
Mwingine labda amekuja kupata wazungu. So hiyo depend na kenye unaenda kufanya huko.
All right.
Eh.
Okay, that's nice. So it's a good experience, eh?
It's a good experience, si mbaya.
Huh?
It's no mbaya.
Inabamba sana.
Inabamba.
All right.
Inabamba, inabamba.
Na sasa wale wenye wanaishi Diani na hawajaweza ku make it, what is their problem?
So okay, sasa mi hapo
Ama they are the blessed, the blessed are the poor.
maybe they are the blessed.
Unajua kuna kitu kimoja nafaa nikueleze. Unajua tofauti ya maskini na mtu tajiri ni kwamba tajiri waga anaishi the moment, unaelewa? But a poor person waga anaishi like ye aishi kwa moment, ye anaishi na kitu yenye anangojea, like fantasy, unaelewa?
Fantasy. Fantasy.
Like ye anakaa akisema siku moja itakuja kukua hivi, unaelewa?
Yeah.
Lakini a rich man yeye waga anaishi the moment.
Yes.
Umesema hiyo sherehe ni ya cool kids, ndio amekuja kujibamba, ha?
Cool kids. Ndio amekuja kujibamba. Eh.
Na sasa
Eh.
hawa cool kids wanatoa wapi pesa?
There are many ways. Labda uwezi, kama kuna mtu amelipiwa, maybe kuna mwingine tena unapata labda ili tu like amelipiwa tu like ndasema aje, maybe kuna mmoja amelipiwa, mwingine ako na do tu akam tu ajibambe, unaona? Eh.
Na sasa unajua, by the way, hii time, hii ndio time waga una understand where you belong, unaelewa? Kwa sababu kitu ya kwanza kama uko na demu, unaelewa? Unajua ni rahisi sana uachwe,
Sana.
huh? Unajua ni rahisi sana uachwe at this time now. Kwa sababu gani? Kwa sababu demu anataka kwenda Summertide na wewe hauna pesa.
So akipata mtu mwingine mwenye amemwambia waende Summertide, si atakuacha nyumbani na yeye aende? Sasa demu yako akikwambia amepata form ya Summertide na wewe hauna hiyo form ya kwenda Summertide, utafanya nini?
Nakubali tu.
Utamwambia asiende?
Siwezi mwambia aende. Like nitakubali tu like hiyo hii imeenda.
Akirudi kwako sawa? Ama like utakuwa umesema hiyo imeenda, umeachana na yeye kabisa juu ameenda, ama umemwambia aende for those 3 days and then ikiisha arudi kwako?
Yeah.
Ama?
It's so hard, bro. Juu kwangu kimimi hiyo nayo itakuwa noma, bro.
Kwa nini?
Okay, akipata form aende, yes, but itakuwa nani?
Lakini si haukuwa na uwezo wa kumpeleka, amepata mfadhili.
Amepata form.
Unaelewa, mfadhili akamwambia hizi siku 3 zote na kusimamia kila kitu, place ya kulala, chakula, mavazi.
Kama ni kwenu acha basi aende ajibambe. Acha ajibambe.
Na unajua huko watu waendangi na nguo, so mavazi atabeba tu ile. Juu huko by the way Summertide mtu aendangi na mavazi. Hiyo sio place ya kuvalia toja, hiyo ni place ya kukaa ndethe kwa sababu ni Summertide.
Bana. Summer.
So wewe utamwambia we enda. Ama utafanya?
Hakuna sasa, kuna otherwise kama amepata form, hutamkataza,
Eh? Eh?
ungefanya aje wewe?
Utaamua ukuwe roho safi.
Si roho safi utafanya aje ama utamzuia?
Mimi.
Eh, utamzuia siende na una do.
Mimi nitamwambia kama anaenda, kama sina do na yeye amepata fomu ya kuenda, nitamwambia tuendanishe, anitolee fomu, si ni demu yangu na si anaweza enda.
Eh.
So nitamwambia mahali anatoa hiyo form, juu hata mimi simwachangi nje wakati niko na form.
Eh.
Nitamwambia nibebe juu huwezi niambia tuseme mimi wewe ni demu yangu, alafu umepata form ya kwenda Summertide. Na mimi sina hiyo form na unajua sina. Lakini wewe umepata form ya kwenda Summertide for 3 days. Si nitakwambia tuendanishe. Juu unaniacha kwa nini, unaenda na nani?
Unless
Mwenye amekusponsor tu sponsor sisi wote kama family.
na kama hawezi, kama ni yeye pale, kama ilipo tu ya peke yake,
Kama basi hawezi endanisha na mimi asiende.
asiende. Unajua na huwezi mfungia na kitaka kuenda.
Basi hapo atakuwa ame make decision.
Decision ya kuenda.
Hapo atakuwa ame make decision ya sisi tuachane.
Ama
Unaelewa? Hiyo itakuwa ni reason anatafuta ya sisi kuachana, kwa sababu huwezi niambia unataka kwenda Summertide na uendi na mimi. Kwa sababu acha nikwambie kitu kimoja. Wewe na girlfriend yako mnafaa kuwa mnaelewana ile design ya unajua mtu akiwa na do na mtu akiwa hana.
Yes, do.
Na sasa kama wewe ile time nimefikiwa mimi sina na wewe uko nazo, kwa sababu huwezi niambia unaenda Summertide na una pesa.
Kweli.
Unaelewa?
Eh.
Unaenda na nani?
Ehe.
Na wewe ni demu yangu. Unaenda na nani? Kwa hivyo kama wewe unataka kwenda Summertide na wewe ni girlfriend yangu ama wewe ni boyfriend wangu, basi itabidi tuendanishe sisi wote. Unacheki? Itabidi tuendanishe sisi wote. Mahali unatoa hizo do za kwenda Summertide, nilipie pia na mimi twende hizo siku 3. Lakini ukisema unataka kwenda peke yako, mimi naona juu unajua Summertide si kanisani. Hata kanisani pia siku hizi si wewe ukiona mtu anaenda kanisani sana peke yake na ni mtu wako, unafaa uangalie.
Siku hizi si uangalie.
Kwa hivyo hiyo Summertide ni tuendanishe.
Eh. Na kikataa unajua asha make decision.
Tuachane.
Ni kweli.
Juu unajua hii ni time ya kujua pia mahali mtu wako anakuanga amekuweka. Kama anaweza tolewa fomu akakuacha, basi usijidanganye. Na sasa hii utapata kuna jamaa mwenye ameambiwa na demu yake, mimi naenda Summertide Diani.
Diani.
Na jamaa Fala tu amebaki akisema, akiulizwa na mabeste, kwani ako wapi mama? Anasema mama ako Diani Summertide.
Ah, no, no, no.
Na ameachwa, ako peke yake. Imagine. Yaani, hebu nikuulize. Ukiwa na demu yako, na demu yako ako na do, na wewe hauna do. Hiyo ni kumaanisha hawezi share do yake na wewe, ama hawezi kutolea form.
Tunaweza kutolea form. Anaweza kutolea form.
Si anaweza kutolea form. So hiyo inamaanisha kwamba kama wewe umepata form ya kwenda sherehe, pia mimi nitolee twende sherehe. Na kama hutaki kunitolea hiyo sherehe, basi
Ni usiende.
usiende. Kwa sababu sioni kama mtu anakupenda, sioni kwa nini kama hamwezi agree on something. Yeah, kuna zile vitu zenye mnaweza disagree, lakini utapata kuna reason, unaelewa? Zina make sense. Unaelewa? Lakini kuna zingine mnaweza disagree na zi make sense.
It make sense.
Kama dem kutolewa form aende mahali mbali na wewe na akae huko na amekuacha, na kisa na maana si wewe umekataa, ni uwezo hauna.
Ni uwezo ndio una, bro.
Unaelewa? So hiyo ni ya kwanza. Kama demu yako ameenda Summertide peke yake, huyo demu si demu yako. Unaelewa? Huyo demu si demu yako na atakuua. Atakuua.
Atakuua vibaya sana.
Kwa hivyo kaa mbali na yeye, kwa sababu hujui hiyo Summertide kama ameamua na ameinsist aende peke yake, na wewe kama mjinga, wewe umebaki hapo unasema demu yako ameenda Summertide na akirudi mrudiane. You are very desperate.
Exactly.
Yeah. You are very desperate. Hiyo ni red flag. Huyo unafaa kuachana na yeye. Ama kama ni boy wako ameenda Summertide na akakuacha, pia hiyo ni red flag. Wachana na yeye. Unless ikuwe wewe ndio ulimkubalisha roho safi ukamwambia aende. Unaelewa? Lakini kama wewe hukumkubalisha na aliinsist akaenda, basi jua hapo hivyo kuna shida.
Kabisa.
Yes, hapo kuna shida na si kidogo.
Yeah.
Another thing, mtu wangu. Another problem ni wale watu wenye waliitisha wapatiwe leave kazini. Wale watu waliitisha wapewe leave
Na HR.
na HR akakataa na ukaenda.
Monday. He.
Wewe Monday jua huna kazi.
Wewe Monday jua uko jobless.
Monday jua hakuna kazi for you, no job for you.
Juu ya SummerTide.
Hiyo SummerTide itaisha na wewe.
Kabisa. Hivyo ndio utaisha kabisa.
So wewe ni by the time ukiwa kwa hiyo SummerTide anza kufikiria vile utaandika CV.
Yes.
Kwa sababu haurudi kazi.
Kweli.
Yes. Unajua kuna vitu zingine kuna watu waga wanakuwa influenced sana. Unaelewa? Na unapata kitu kama hiyo juu watu wengi wana attend, pia wewe unaamua wacha hata mimi nijichoche niende. Unaelewa? Na unajichocha unaenda na umeandikwa job. Unaamua kazi kwanza ikae, kesi baadaye.
Kazi kesi baadaye.
Lakini sasa ujue hii ni kitu yenye unakuja kuspend.
Yeah, you're spending.
Yes. Kama wewe utaacha kazi kwa sababu ya vitu kama hizo, ujue uko kwa ngori mtu wangu. Hizi ni vichwa tupu, tunakwambia ukweli.
Tunakuambia ukweli bro. Tunakuambia ukweli bana.
Kazi hapo hauna mtu wangu. We anza kuandika CV, ukisikiza mangoma zako pale, we anza kuandika CV juu kazi hakuna.
Haya. Juu kazi hakuna bro. Hakuna job.
Umefutwa mtu wangu.
Ah bro.
Na unajua nao shida ya maGen Z wanga watambui. Wewe ukitaka wafute.
Ukitaka wafute la.
Hao ni maGen Z.
Lakini wacheni niwaambie.
Aha.
Usiko na hiyo mentality ati liwe liwalo. Kwani SummerTide sitakuwa pia next year. Next year but one, it's something it will be there. Ni vile tu time yako haijafika.
Ni kitu na
Ukipata do, enda tu SummerTide. Hakuna mtu atakushikia nini hapa. Kama unaweza peleka dem yako, lipeni mwende, mjibambe mkiwa nyote.
Kitu ya kwanza unafaa kujua sherehe huwaga haziishi.
Haziishi bro, hizi wewe ndio utaisha.
Wewe ndio utaisha.
Utakufa bado SummerTides 2020 2030 pia itakuwa.
Na hata zingine na manoma.
Na hata zingine no makali kali hata kuliko summer hii year at this time.
So usikuwe influenced. Na alafu unajua pia kuna kitu ingine nimejua.
Usikuwe influence.
Kuna mtu mwenye atachukua loan na kuja Summertide.
Na kulipa hiyo loan. Mtu amechukua tu, pale niko na kaloan ka 7 kiacha nichukue nishuke hivyo SummerTide, hiyo itajilipa yenyewe.
Hata 7K haitoshi mtu.
Sema tu 10, sema tu 10 Gs hivi.
Unachukua kuanzia 50.
50 Gs.
Ai, pale ati umechukua ati 10K, hakuna sherehe.
Hii itaishi, hakuna sherehe hapo.
Hata ticket haitoshi.
Haitoshi bro, hata kurudi itatosha.
Pale ni uchukue 50, 100 kwenda mbele.
50K, 100K.
Na zote zinaisha na siku 3 ukitumia vizuri.
Hey.
Una understand? Sasa wewe umeenda ukachukua loan ukuje Summertide.
Yes.
Hiyo ni ngori mtu wangu.
Bana.
Jo upige hesabu.
Upige hesabu mazee.
Juu sasa wewe utamalizana na Summertide uanze kulipa loan. Anyway, kama it's your, hiyo ndio priority yako, unaweza fanya hivyo.
Unaweza fanya hivyo, hatukujudge.
Hatuwezi kujudge sisi, tunafanya tu kukuambia.
Hatukujudge. Kusema tu. Yeah.
Tunasema it has never been serious anyway.
Kusema tu. It will never be serious. Hii ni vichwa tupu.
Yes. Alafu kitu ingine brother, wacha nikwambie kitu ingine. Usifanye vitu ufurahishe watu. Unaona kama hii Summertide, hii Summertide inafanyika mwisho wa mwezi. Unaelewa? Kama wewe unaishi kwako, unaishi nyumba ya kurent, ukumbuke kabla uende Summertide acha umelipa nyumba 2 months.
2 months.
Juu utatumia savings zako zote. Mtu wangu, unajua ukienda sherehe kama hiyo mtu wangu, yani unatokanga kwako ukiwa umejipangia, umesema nitatumia kiasi fulani kama 20,000 tu hivi. Lakini the moment umefika pale, ile hype, ai mtu wangu, unasemanga kufa dereva kufa makanga.
Hey. Kufa dereva, kufa makanga. Wacha liwe liwalo.
Utatumia kila kitu mtu wangu.
Ya kesho ni majaliwa.
Ai, sasa hiyo kesho ni majaliwa yako.
Ndio inaekwa into. Ndio sasa
Sasa hiyo itakuwa kesho ni ajali.
hiyo ndio.
Kesho si majaliwa, kesho ni ajali mtu wangu.
Nakwambia pale SummerTide kuna mtu mani itafika arudi back to cabbage na ugali.
Hata hiyo cabbage na ugali itakuwa ni kimungumungu.
Hata pia itakuwa ni normal. Kimungu mungu tu bana.
Kupata cabbage after SummerTide, kupata cabbage na ugali itakuwa ni kimungumungu mtu wangu.
Kama umejipanga vizuri, well and good.
Yaani usifanye vitu kwa sababu ya kuhypiwa ama
Kuimpress ama kuimpress.
una understand?
Yeah.
Do them kwa sababu uko na hiyo uwezo.
Yes.
Usifanye vitu kwa sababu ya kuinfluensiwa. Una understand? Huh? Do things kwa sababu unaweza fanya. Usifanye ufurahishe watu. Unaelewa? Hakuna mtu anajali ukose kwenda ama uende, nobody cares.
Nobody care.
Hizi zote ni hype.
Hype tupu.
So do something kwa sababu uko na hiyo uwezo ya kufanya hivyo.
Yes. Yeah.
Unacheki, una diblo, una nago, fanya kitu kwa sababu uko na.
Yes. Nina nauo. Nina nauo.
Usiseme wewe unataka kwenda Summertide, utumie savings zako zenye zingeweza kukusaidia, uzitumie zote kwa sherehe na siku 3 ubaki bila. Uanze sasa kuambia wasee eti ni aje, ndio nimetoka hivi Diani, nilikuwa nakuuliza unaweza niokolea na ka soft loan hapo hivyo. Ngori.
Yaani mimi niseme siendi Summertide juu niko na naangalia biashara yangu. Alafu mtu anatoka pale Summertide, Monday anipigia simu.
Ametoka kutesa.
Ananiambia niaje bro, usiniokolee tenga, like kuna nibeba aje bro.
Hiyo ni ngori.
Nibeba aje bro. So mimi nilikuwa mjinga nikosa kwenda Summertide, nikae pale alafu ukuje niko una expect nikuokolee.
Na unasema uchumi ni mbaya.
Unasema uchumi ni mbaya, ulikuwa Summertide. Bro.
Anyway, hatuambii mtu usisacrifice kwenda sherehe, wewe enda.
Anyway, kama uko na do enda, lakini kuwa msharp up.
So na pia ukitolewa form wewe enda.
Wewe enda tu kujibamba.
Unajua opportunities wanga zina come once in a lifetime, eh? Na be wise, tumia opportunities zako if it is possible.
Lakini be wise. Be wise, be wise, just be wise. Poa.
Kama inakuallow enda, lakini usikue.
Kama iko allow, we kwanza piga budgeting zako. Kama iko kwa budget si lazima.
Yes.
Hizi ni vitu tu za kukaa na pia next day itakuwa so.
Ni vitu za dunia.
Ni vitu za dunia hizi, yeah, vitu za dunia.
Yes.
Yes.
Alafu unajua sasa time kama hii, by the way, ndio unajuanga who is your friend, kwa sababu mimi sijasikia mtu amenipigia simu manzi ananiambia eti anataka nilipie ticket ya kwenda Summertide.
Ah.
Eh? Sijapata. Kwani who are my friends? Unajua this, hata by the way, this is the time yenye unafaa kujua mabeste zako. Kama sherehe kubwa kama hiyo inatokea, alafu wale mabeste wote kwa simu wenye uko na wao, hakuna mwenye amekwambia eti nataka nikulipia Summertide.
So sad.
Haya.
Kitu inauma.
Kwani tunaishi eh?
Inauma sana.
Huh? Ama sisi ni the poor wenye wako blessed. Blessed are the poor. Huh? Unajua kitu kama hiyo pia inaweza kufanya ukajihurumia kwa sababu huh?
Blessed sana.
Huh? Yaani hakuna mtu mwenye ananikumbuka mimi. Hakuna mtu mwenye anaona nafaa pia kwenda ku experience hiyo kitu. Huh? Huh? Yaani brother, kwani mabeste wetu ni akina nani? Kwani hawa mafriends wetu wote ni poor?
Basi we have a lot of work to do.
Eh? Hakuna mtu mwenye anakupigia simu anakwambia mtu wangu, situpatane hapa Diani nikulipie event ya Summertide tu enjoy tu pamoja.
Kama mabeshte ikulipia event summer tu enjoy pamoja.
Huh? Hiyo ndio brotherhood na sisterhood.
Hiyo ndio brotherhood, kweli.
Hmm? Hakuna mtu akutolea form brother. Huh?
Ama unasemanga one man for himself, God for us all.
Hai. Ni hivyo sasa. Huh? Ni deadly.
Ni deadly bro.
Huh? Yaani uko na mabeste wengi na hakuna mwenye amekukumbuka.
Inauma man, inauma.
Hata hakuna mtu mwenye anakupigia akakwambia niko hapa Diani, uko wapi?
Njoo iteremka hivi.
Kuja hivi. Hakuna.
Hakuna.
Kwani hao mabeste zetu walienda hiyo Summertide na kina nani? Huh?
Na ni beshte mgani huyo mwenye ameenda Summertide? Huko na mabeshte wameenda Summertide.
Wengi.
Na hata kuna mmoja anakuambia nyashi ni aje? Hop in. Let's go.
Hakuna. Huh? Kwani brothers keeper iliishiaga wapi? Hmm? Kama mtu hawezi kuitia sherehe. Ama mabeste zetu wanatuchukulianga aje? Huh?
Ni itagani kwenye imefika sasa hivi.
Sasa utapata mtu ameenda amekuacha na alikuwa na uwezo wa kupeleka, lakini sasa atakuja sasa kuambia venye kulikuwa. Yaani sisi tukue sasa wale watu wa kuambiwa venye kulikuaga, ama tukue watu wa kuangalia status na TikTok.
Kakonge makonda TikTok.
Hey, kusema hey, ilikuwa noma, hey, ilikuwa noma, ilikuwa noma.
Kulikuwa noma
Huh? Ilikuwa noma. Yaani sisi ni hao wasejo.
bana.
Huh? Si fair mtu wangu.
Si fair mtu wangu.
Huh? Si fresh. Yaani hata ukienda ni vile tu hatuwezi kosa kuangalia status.
Hatuwezi kosa kuangalia status.
Hatuwezi kosa kuendelea kuscroll TikTok tuone venye inauma sana.
Bana, inauma. Inauma bro, inaumia, tupatia pressure.
Eh?
You're giving us pressure bana.
Eh?
They're giving us pressure. Does the pressure increase or decrease?
It ceases.
It's not increasing. It is not increasing.
It ceases.
It ceases.
Yes. Kwa sababu yani unataka tukue wale watu wa kukua, unakuja kutuambia venye iko. Sasa sisi ni kusema wa ilikuwa deadly.
Noma. Ah, hebu sema picha.
Ilikuwa noma yani eh. Yani kulikuwa hivi. Ilikuwa deadly.
Basa.
Mlifanya hivi, ilikuwa deadly. We. Eh?
Respect.
Nyewe tuna. Yani mnataka, yani hapo ndio mmetuweka. I think mabeste wenye tuko na wao si mabeste wa kutaka tuenjoy vile wanaenjoy. Ni mabeste wa kukuja kutuambia vile walienjoy. Unacheki? Kukuja kutupigia story na sisi tukue surprised. Hmm? Kwa hivyo tuko hiyo category ya kukua mabeste wale wa kupigiwa story wakuwe surprised.
Unajua kama wewe ulikuwa na best yako mkaenda huko, hamwezi jipigia story mkakuwa surprised.
Amize,
Unahitaji wale hawakuenda mabeste zako.
Ndio unakuja kuwapiga surprise.
Juu pia huwezi enda kupigia mastranger hiyo story, utaenda kupigia mabeste zako ndio wakuwe surprised.
Mabeshte
Ilikuwa deadly.
Deadly.
Ilikuwa noma.
Ilikuwa noma.
Mlikunywa mizinga, hiyo ilikuwa noma hiyo.
Fire.
Mlikuwa na mademo, hiyo ilikuwa ngori.
Ngori. Ngori sana. Ngori sana.
Yani sisi ni hao mabeste wa kukua, yani tunakuwa saa zote ni kusema ilikuwa noma, ilikuwa noma. Na tukua na tuko na mabeste.
Na tukuwa man.
Unaona kama ni fair?
Hebu tuambie what's your thoughts on your comment.
Huh?
Tell us your thoughts in the comments, man.
Si fair lakini.
Tell us your thoughts in the comments.
Huh?
Nyi mnaonaje nyinyi?
Huh?